Mambo vipi? Mimi naitwa Mwanamboka _255 na hii hapa ni Alobo Vibes TV. Moja kati ya vitu ambavyo by the way viliwastajabisha watu ile jana kuamkia leo ni jambo ambalo Nyago aliliandika kupitia status yake ya WhatsApp. Aliahidi kuwa atakuwepo kwenye jambo la mdogo wake na ametimiza by the way. Okay? Alichokiahidi amekifanya kuwa kweli. Naishi na mshikaji hapa, tule maoni yake kidogo. Inakuwaje mzee?
Fresh brother.
Kama kawa.
Namshukuru Mungu.
Mishes 9 kama kawaida.
Yes.
Kwanza hongera sana, umependeza.
Asante brother.
Muonekano leo umeubadilisha.
Si unajua kila siku huwaga nabadilika, yes.
Nyago amekuwa ni mtu ambaye anasimamia style ya Nyago, muonekano nini.
Mwanangu Aiza. Yes, Aiza huwaga anachangia vitu vingi sana. Na ukiona toka nianze nimpate Aiza na mabadiliko mengi sana kwenye mavazi, kichwani. Yes, vitu kama hivyo.
Okay. Tuone pictures ambazo Nyago pamoja na crew yake nzima wanazishare kwenye kwa kuwapa option kuwa wiki hii siku yoyote ile anatuona video inaweza ikawa ipo out, sawa? Na uvimbaji ni mwingi mle ndani. Nyago hakika kusema kuwa hii ngoma itaenda. Kipi ambacho anajiamini sana kwenye video? Na
Kwanza audio ni kali, kikubwa na video ni kali. Kwa hiyo lazima niamini kwa kitu ambacho nimekifanya. Naamini ndugu zangu watanisupport kwa moyo mmoja. Kwa sababu naamini ndugu zangu wakisema watasupport kazi yangu itaenda mbali. Kwa hiyo kubwa najiamini kwa sababu mashabiki nao na kazi ni kubwa, wao wanachosubiria tu ni Nyago kufanya kitu kikubwa. Na mimi naamini nimefanya kitu kikubwa. Yes.
wale wengi mtaamini kuna management ambazo zina pesa zilizowakutanisha wewe na Follow. Na jana kuamkia leo ukawa umeandika kupitia status yako ya WhatsApp ukaahidi watu kuwa utakuwepo na utafanya kweli siku ya mdogo wako kupata mtoto. Okay? Kwanza tuanze na caption ya kuandika pale, asante mdogo wangu, umemletea mtoto wangu mke wa kuoa. Ulitania, jambo ambalo lilikuwa lipo serious?
Ni utani bana.
Tani.
Unajua Junior huyu ni kama dada yake na nitapenda mheshimu. Lakini kikubwa ni kwamba mimi naamini nakuja kumsupport mdogo wangu, ndio ninavyoamini mimi. Kama watu wengine wanaamini na mimi, na maana imani yetu ni moja. Waamini hichi ninachoamini mimi, nakuja kumsupport mdogo wangu. Yes.
Wewe unaamini umekuja kumsupport mdogo wako, okay? Lakini kuna baadhi ya watu ambao wana mpaka sasa wana ile imani kuwa bado mnafikiana. Na ulichokiandika jana, kuna wengi ambao walikuwa hawana imani kama utakuwepo hapa siku ya leo. Uona lipi la kuambia kupitia Alobo Vibes TV? Wale ambao walikuwa hawana imani kuwa ameandika tu hatoenda.
Kwanza watu waamini kwamba Nyago sio mnafiki. Siwaga sije kufanya unafiki kwa mtu yoyote. Nikisema nimesema, nikimaliza nimemaliza. Naamini sina utofauti na Follow, ila watu ndio wanaongea wao. Hata zamani ilikuwa na wao ndio wanaitengeneza kwa utofauti. Na sisi tukapita mle mle. Imagine tulifanya beef bro, lakini hatukufika mbali. Ni muda wetu sasa kuwa pamoja, tuangalie kama tunaweza kufika mbali. Mimi naamini kwamba chuki haitotufikisha kwa sababu tulifanya chuki haikutufikisha. Ila watu walikuwa tunatujaza jaza, tukaanza kuleta utofauti wetu mpaka kwenye mafamilia nini, kwa haikuwa na maana. Kwa sasa hivi tujaribu kukusanya mashabiki zetu wa sehemu moja, watupeleke kidunia, ndio kitanisaidia mimi. Hicho ninachojua. Lakini watu wakisema ni unafiki, wao hawajajua wanavyojua, lakini mimi sio kiunafiki. Nimekuja kwa moyo na nakuja kumsupport mdogo wangu na wataona nitakavyomsupport.
Kwa kukazia unataka kumaanisha kuwa Nyago na Follow hawana tofauti.
Yes. Mimi kwa upande wangu sina tofauti, labda kwake. Kwangu sina tofauti na yeye. Yeah.
By the way, tutegemee nje na Nyago kufika hapa kama kuja kushow love kwa mdogo wake. Tutegemee kumuona akiperform ngoma hapo nini kushow love zaidi.
Lazima brother, ndio support kubwa ambayo nayo. Mimi sina pesa za kumpa Follow. Yaani kwamba nitampa pesa ili sasa aendeleze sherehe yake, sina hiyo pesa. Lakini love mimi kufika hapa na kuwashawishi mashabiki zangu, sababu naamini mashabiki zangu wako hapa, ili tusherehekee kwa pamoja, tumsupport ndugu yetu. Ni kitu kikubwa sana na lazima nitaperform brother. Yes.
Siku za nyuma hapo kuna moja kati ya watu ambao walidai kuwa Nyago na Follow kuua upinzani wao imekuwa ni sababu kubwa sana ya mziki hapa nyumbani kwetu kushuka. Uona lipi la kuzungumzia hii issue?
Muziki wa hapa hujashuka na hautoshuka. Sababu bado tupo tunaishi. Mpaka mic zinakuja kutufuata, na maana muziki bado unaishi. Na beef wa mimi na Follow haijawahi kushusha muziki wetu na haijawahi kupandisha muziki wetu. Nyago nilikutana nafanya muziki nikawa hit, nikawa na hit na bila Follow, Follow akaja tukaendelea kuhit.
Follow akaendelea kuwa rafiki yangu, tunaendelea kuiti. Yaani siamini kwenye bifu. Ina maana hata zamani nilikuwa nalazimishwa. Mimi sio mtu wa chuki. Yaani mimi ni mtu wa kupenda kusupport ndugu yangu tufike mbali. Basi ndo maisha yangu. Ukiniona mimi na wasanii wengi sana ambao nawasupport. Yaani mimi ni mtu ambao wa love. Ukiweka machuki yako ni yako. Yes, ndio hivyo. Lakini sasa pale pale ukionyesha ukorofi lazima na mimi nikuonyeshe ukorofi, ndio nilivyo. Love hivyo tu, lakini siamini kwenye chuki. Na siamini kama chuki inatufikisha. Na watu watoe kabisa. Muziki wetu bado unaishi. Kwa sababu tunachema ngoma na watu wanatufuatilia. Nimefunga ndoa juzi tu hapa, watu wote walikuwa wanafuatilia bro. Sasa muziki umeshukaje? Kwa siamini hilo.
Kwa kumalizia, tofauti na Acclame, tutegemee kuna project yoyote maybe inaweza ikatokea kati ya Nyago na Follow?
Yeah. Sisi ni wasanii bro. Tuna malengo ya kwenda mbali. Hatuna malengo ya hapa. Lazima kazi za kuja na zaidi ya hata tatu ya nne. Sisi ni wasanii brother. Kama Acclame ilifika pale tunafikiria sasa kufanya muziki mwingine ambao utapita pale ilipofika Acclame. Kwa hiyo bado tunaendelea kupambana tu mpaka tufike zaidi na zaidi. Yes.
Inakuwaje mzee?
Fresh.
Kama kawa.
Kama kawa.
She's 9 kama kawaida.
Tunapambana kaka.
Aiza Shine.
Ya.
Mwanangu akulilia mapenzi.
Ya.
Poa. Leo Aiza yupo na mbaya wake kwenye mapenzi, lakini pia kwenye kazi yupo na bosi wake, sawa? Wakati ambao mshikaji anawapa taarifa, bwana, kesho lazima tuende kwa Follow pale tukashow love. Wewe taarifa ulipokeaje kama msanii wa Nyago?
Ya, mimi nilichukulia ni kitu tu cha kawaida kwa sababu hapo nyuma ishatengeneza utofauti wao, umeelewa? Na management ya Nyago nani watu yani wanaomsimamia Nyago ndo ananisimamia mimi, na ndo alifanya mpaka ile collab ikawa vile, wakashauri bana, wadogo zangu hamtakiwi kuwa hivyo, na baadhi ya mashabiki wakaunganisha bana, inatakiwa mfanye kitu kimoja. Mziki sio vita, mziki ni kama mpira, umeelewa? Mnaweza mkawa mnacheza mpira, baadaye mnakuja mnakuwa tena mko fresh mtaani. Kwa hiyo ndo jinsi ilivyo, umeelewa? Kwa akaunganisha wakafanya kazi ndo kama ile iliyosimama, na tulikuwemo wote kabla hatujawa naye utofauti ule wa mapenzi nini, akanizingua. Tulikuwa naye studio na tukawa tunashauriana kuhusu kazi, so niliona ni kitu tu cha kawaida, tunamsupport ndugu yetu. Yeah.
Na una lipi la kuambia mashabiki wa Aiza Shine, okay? Kwa sababu goma lako la sina kama sikosei, sina au vipi?
Sina.
Sina, okay, yeah, nimekariri by the way. Poa. Mle ndani ulitisha sana na kuna baadhi ya watu ambao wanadai by the way Aiza ana kipaji. Sawa, kinachohitajika ni support. Okay. Supportiwe zaidi ili afike mbali zaidi. Tutegemee one day. Ijapokuwa sijajua, lakini tutegemee one day Aiza ataondoka Kirui.
Kwa sasa sijajua, lakini naweza ni
Mashabiki wanamvimbisha sana mtu kichwa. Tutegemee one day Aiza ataondoka Kirui.
mashabiki wanaweza, yani naweza nikaondoka Kirui lakini siwezi nikaachana na Nyago. Umeelewa? Ndio maana niliona zile bifu za mapenzi tuachane nazo kwa sababu kuna vitu vingi sana ananisupport na mimi kuna vitu vingi sana namsupport. So naweza nikaachana na Kirui, labda Kirui ife. Lakini siwezi nikaachana na Nyago. Kwa hiyo tuna mziki wetu mwingine ambao labda tunaweza tukafanya baadaye mimi naye, yani ambao labda hatusimamiwi tena na wale wananilii. Unajua kinachotufelisha watu wengi sana ni unakuta vipengele, umeelewa? Unaona huyu jamaa sio kwamba eti anavimba eti sijui nini nini, labda ana mijengo, labda ameweka wapangaji, anategemea music. Umeelewa? Na music ndio inampa hela. Hiyo hela anaipata vipi? Inatakiwa tuwe na masponsa ambao wataweka hela. Umeelewa bro? Kwa wale masponsa wakiondoka, labda tutakuwa tushajipata na sisi tunajisimamia kwenye kazi zetu. Kwa sababu pale kuna channel ya Nyago na Kirui. Ile ya Kirui ndo tunapambana sisi wote na usimamizi wetu unapambania Kirui. Alafu yeye naye ana michongo yake ya channel yake peke yake. Yani kuna ngoma ambazo atakuwa anaposti kwenye Kirui na ngoma zingine anaposti zake kwenye channel yake. So misingi yote anayo. Ndio maana mimi nashangaa kuna watu wananiambia eti sijui nataka niwe nawapa ushauri. Sasa utanipa ushauri wakati mshauri yupo baba? So ndio hivyo. Kwa hiyo yeye ana misingi yake ya kujibeba yeye mwenyewe kama yeye mwenyewe, umeelewa? Lakini hauwezi ukaenda bila kuwa na mtu mwingine, yani tunategemeana, umeelewa? Kwa hiyo tukiachana na usimamizi labda wa Kirui, labda tunaweza tukajitegemea sisi kama sisi, Nyago na Aiza Shine na Bobu na nanili na Dogo Zuu, yani ni kama kiraka, si unajua kiraka mzee, tena cha super glue.
Kwa hiyo ni kiraka, yani crew yetu tuseme imejaa. Akija mtu mwingine mwenye akili kama zetu tunaweza tukaenda naye. Umeelewa? Lakini akija watu tena mieisho mieusho, unajua yani dunia huku tumekuja kupambana bro. Yeah, so kulegeza. Na hakuna siku ambayo tutaacha sisi kupambana, tutaendelea tu kupambana. Kwa hiyo ile feeling zetu sisi ndo zitatupeleka mbali. Kwa hiyo tukipata nani msanii mwingine ambaye ana akili kama zetu na feeling kama zetu, tutaendelea kupambana naye. Lakini tukikutana tena na wale ambao labda anaweza akapata mchongo wake wa wananilia anajikataa, ndo hivyo anapita kushoto. Hatutaacha kusaidia, yani hawezi akaacha kusaidia watu kwa sababu ya tabia za watu. Maana mtu ukikutana naye tu hauwezi ukamjua ni mtu aina gani. Umeelewa? Leo hii mimi nina imani naye na yeye ana imani na mimi, lakini ilikuwa sijui ni mtu aina gani. Ila story nyingi ambazo nilikuwa nasikia zilikuwa ni mbaya kutoka, yani kumhusu jamaa. Lakini hivyo ishi naye ni mtu ambaye yuko peace tu, yani mshikaji fulani yuko peace. Umeelewa? So ukikutana na mtu, nataka kumaanisha ukikutana na mtu huwezi ukamjua ni mtu aina gani. Msio mnamlaumu, yani asio analaumika eti sijui fulani kaingia katoka, sijui imekuwaje. Yeye amekutana naye, nia yake ni kumsaidia. Umeelewa bro? Nia yake sio eti sijui nifanye nini, sijui nifanye nini. Nia yake ni kumsaidia. Kwa hatojua kama yule mtu ana malengo gani. Umeelewa? Kwa sababu watu wengine wanaonaga eti sijui beberu, sijui ametengeneza nanili misingi yake na maisha yake, basi unataka uje hapa useleleke tu, yani hutaki kupambana, wakati sisi tunapiga kazi kaka. Kama Bobo halali, mimi kuna siku nyingi natokaga shehe pale na nakutana naye de amekaa kwenye kakaala hivi anapost. Umeelewa? Anashare ngoma. Kwa hiyo watu wanapambana, tunapambana. Dogo Zuu naye hivyo hivyo, watu nafikiri wanaonaga mapambano yake. Kwa hiyo ndio hivyo ndugu yangu. Yeah.
Asante sana kwa time yako.
Yeah.
Inakuwaje mzee? Kama kawa.
Kama kawa.
Mishe zinaenda kama kawaida.
Ile ile.
Umetisha ile kinoma noma. Mzee wa kuwaka leo umewaka.
Lazima tuwake outfit imesimama kaka.
Bobo amekuwa ni mtu ambaye namuona kwenye pare tofauti tofauti, sawa? Leo kwenye pare ya Follow. Utofauti gani ambao umeugundua na ni kipi ambacho Bobo amekipenda hapa siku ya leo?
Hapa nimependa watu walivyokaa, watu wameshine, watu wana vibe.
Poa. Na ni tofauti gani ambao umeugundua wa pare ya Follow na pare zingine ambazo Bobo ashawahi kufika?
Yeah, ni
Hapo umeongelea kitu ambacho umekipenda mwanzo, okay? Leta tofauti.
tofauti ni vile tu ameweka. Unajua settings ya hapa ni kabla hatujawahi kuiona. Hatujawahi kuona kabla hivi. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho nimeona cha utofauti.
Tuongelee kazi ya Amuru ya kwake Bobo, sawa? Mle ndani wakati mnazindua kazi yenu kuna watu baadhi ambayo walikuwa wanatoa comments tofauti kwa kuongelea kazi yako kwa utofauti, lakini pia kuna baadhi ya watu ambao walikuwa wanaongelea kazi yako kwa uzuri, sawa? Labda kuna mtu wako wa karibu ambaye aisha comment tofauti Amuru, yani kazi yako ile Amuru.
Ya ujue familia yangu au watu wanaonikubali hawawezi kuzungumzia vibaya kwa sababu nimefanya ni kitu ambacho sikuwahi kufanya. Kwa hiyo ni kama surprise kwao pia. Sawa. Kwa hiyo hakuna mtu anaweza akaniambia eti wewe umefanya hivi. Ile ni ngoma ambayo kila mtu hata ukikataa unakataa tu kimagumashi. Lakini ni ngoma ambayo imekaa kabisa. Unaona?
Okay. By the way, nikutakie kazi njema, mnaingia timuni au sio?
Ududu sana.
Eza. Poa poa.